Msanii kutoka lebo ya Konde Music Worldwide, huyu si mwingine ila ni CEO mwenyewe Harmonize, kupitia kwenye ukurasa wa Insta story wa meneja wake Kajala, lakini pia huyu ni mpenzi wake bwana, ameshare picha ikionyesha nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya tatu zikiwa zimeshikwa na msanii Harmonize. Hii ni kwenye YouTube, yani zile ngoma ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa YouTube, na kuna zile trending. Kwa hiyo ukipita kwenye trending za Tanzania hivi sasa, msanii ambaye anafanya vizuri na kazi zake tatu ziko hapo. Lakini ukiachana hivyo, ana kazi nyingine ambazo zipo kwenye trending, lakini hizo ndo zimefuatana, yani ukianza nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu zote amezishika msanii huyo. Lakini kupitia kwenye Insta story ya kwake Kajala ameshare hivyo, lakini pia kwenye ukurasa wa Konde Music Worldwide wenyewe kama lebo wameshare pia ujumbe pale wakisema nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu wameshika wao, lakini hawaringi. Bwana, kama ulikuwa hujafahamu YouTube bwana iko na hiyo kwamba msanii akifanya vizuri au akitazamwa sana kupitia kwenye YouTube basi anasogea kwenye trending, zinakuwa trending 100 pale, yani ngoma 100 ambazo zinafanya vizuri kwa upande wa Tanzania. Utaona kuna wasanii wengine wa Nigeria pia ambao ngoma zao zinafanya vizuri hapa, kuna Zuchu. Lakini kikubwa zaidi wasanii wameachia kazi nyingi sana siku mbili tatu hizi, kumekuwa na mfululizo wa kuachia ngoma mbili mbili, wengine wameachia album na vitu vingi sana vinaendelea kwenye mitandao. Lakini inashangaza zaidi kuona Harmonize ameshika nafasi ya kwanza, ya pili na ya tatu na bado amezing'ata hizo nafasi, hajaziachia kabisa. Bwana, hii ni kubwa kweli kweli. Kuna Zuchu, kuna Alikiba, kuna Nay wa Mitego, kuna Jux. Kuna wasanii wengi sana hapa Tanzania nadhani wameachia kazi zao. Kama utakuwa unafuatilia basi kuna fahamu hilo. Na Alikiba naye ameachia kazi mbili mfululizo, lakini bado hazijatoboa kwenda kumtoa Konde Music Worldwide pale kwenye ukurasa wake wa juu kabisa. Huyo si mwingine ni Harmonize. Hebu niachie comment yako hapo pia kwenye YouTube channel yetu. Nakumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, bila kusahau kule kwenye WhatsApp status. Najua watu wangu mnanipata vizuri kabisa. Tukutane tena wakati mwingine. Cha msingi subscribe ndugu yangu. Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Show them you a biggie boy, waonyeshe sijiwezi kwako niko hoi. Kwenye sekta ya mapenzi baby haupoi. You make me feel ooh la la. Mambo vipi, naitwa Mimi Mars aka The Sugar Queen na unaangalia Msasa Online.